Yesu peke yake ndio uzima wa milele. Yesu peke yake ndio ukweli. Wahindi wanaamini kwamba Yesu ni Bwana. Wachina wanaamini kwamba Yesu ni Bwana. Waafrika wanaamini kwamba Yesu ni Bwana. Na kila kiumbe kinaamini kwamba Yesu ni Bwana. Na tumeleta ili neno mahali hapa ili tukapate kufundisha watu wa Mungu habari ya kufufuka kwa Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kama uko mahali pale na unamtambua Yesu Kristo na unamuelewa, basi unafaa kukaa mbali na dhambi. Unafaa kuacha mambo na anasa za dunia. Unafaa kuacha wizi na ibada za sanamu. Unafaa kuacha mambo yote yasiyompendeza Mungu. Ukamgeukia huyu Mungu ukawe hai. Ukampokea Yesu ukajua ukweli. Ukapata uzima wa milele na milele. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo nataka tukapate kuingia katika neno la Mungu. Ni kuambia kwamba ilikuwa lazima Yesu ateswe. Ilikuwa lazima Yesu asulubiwe. Na ilikuwa lazima Yesu azikwe, na ilikuwa lazima afufuke. Kwa sababu kama basi angeteswa, hatungekuwa na tumaini la kuhubiri wokovu. Ilikuwa basi kama angefufuka, hatungekuwa tunahubiri injili hii. Lakini kuna wale ambao waliweza kuinterfere na mambo ya resurrection. Kuna wale walipinga na wakalipa watu ili waseme kwamba Yesu hakufufuka. Kuna wakora kule Yerusalemu, wale ambao walilipa wazee wakawapatia pesa ili waseme kwamba Yesu hakufufuka, kwa sababu waliogopa watu. Hao wazee walikuwa ni wazee wa kikuhani katika dini ilikuwa inaitwa Judaism. Haleluya.
Amen. Amen.
Wakalipa watu kwa sababu kuna maaskari watatu waliokuwa wakilinda kaburi la Yesu Kristo. Na walipokuwa wakilinda ile kaburi, ilipofika siku ya tatu asubuhi na mapema, malaika na nguvu za Mungu zikashuka. Maandiko nasema kukatetemeka, makaburi yakafunguka. Unaposoma 27:52 Mathayo, ambapo mtu wa Mungu anza mahali pale. Tuombe, tuamini, tuombe kwa sababu ya Bwana.